Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Mimi niungie pale ambapo shemeji yangu wengine hawajui, lakini leo watajua hivyo. Shemeji yangu Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, alipoishia. Hiki kinachofanyika leo ni jambo kubwa kwa wale ambao wanafahamu majri ya tarikh, historia, mapito ya historia ya Uislamu. Zilikuwepo zama ambazo Muislamu alitakharaj katika vituo vya elimu vilivyotapakaa kuanzia Baghdad, Damascus, Al-Qahira, Toledo, Granada ambayo ni Hispania, na vituo hivyo vilikuwa kimbilio la wanadamu wote. Roger Bacon ambaye wanamuita the father of modern science, baba wa sayansi ya sasa Uingereza, alisoma chuo kikuu cha Waislamu Kurtuba au Cordoba. Galileo Galilei, vijana wa shule ambao nadhani wengi matokeo yao ndio haya, wamemsoma ni nani na ile habari ya gravitational force. Alisoma katika chuo kikuu cha Waislamu Toledo. Hata aliporudi Roma akawa anahubiri kwamba dunia ni duara, kurawiyatul ardhiya. Alipingwa na viongozi wa kanisa na akauawa kwa kuambiwa ni heretic. Heretic maana yake mwasi, aliyeasi dini ya Ukatoliki. Aliuawa kwa madai kwa sababu kanisa lilikuwa linafundisha dunia ni kama meza. Waislamu tulikuwa tunajua dunia ni duara kabla ya wazungu hawajajua hilo. Kwa hiyo hasira ya kwamba huyo analeta Uislamu, yani sayansi, maendeleo, teknolojia, ilikuwa ni trademark, ilikuwa ni image, ilikuwa ni lebo na nembo ya Uislamu. Akauawa. Ni mwaka wa 84 Papa aliomba radhi jumuiya ya wanasayansi duniani kwa makosa yaliyofanywa na kanisa kumnyonga Galileo Galilei. Sasa unapoona matokeo mazuri ya shule hizi, hii Al-Hikma Boys, Girls na nyingine za Kiislamu, ni faraja kwa sisi wengine, kwa sababu tunarudi kule tulikotoka. Matatizo yetu Waislamu hatuwezi kuyatatua, turudi nyuma tulikokuwa. Tuambiwa tusome Suratul Kahfi kila Ijumaa. Katika Suratul Kahfi kuna kisa cha Nabii Musa na Al-Hidhri. Musa na kijana wake wanakwenda kupata elimu ambayo Musa hajui. Angalia, nabii anaambiwa akasome kwa mtu ambaye Mungu alimuita abdan min ibadina atainahu al-ilma min ladunna, tumempa elimu kutoka kwetu. Walipopotea nini kilitokea? Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi wanafuata nyoyo zao nyayo walipopitia, mpaka wakaenda wakafika mahala walipotakiwa wakutane. Na sisi ndugu zangu, vijana wetu tunawafundisha haya katika vituo kama hivi ili muweze kurudisha umma kule kwenye majad al-Islam wa izzul Islam, na katika sura ambayo mnajitambua ninyi ni nani. Ninyi ni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Leo hadhira hii ilivyokaa hapa, mimi nilipoingia tu moyo wangu umesuzika. Namuona viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wapo hapa. Hakuna unyanyapaa kwamba hawa Answari, hawa BAKWATA, hawa nani. Sisi sote ni ndugu moja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na hablullah ndio hiyo Qur'ani kwa mujibu wa sahaba Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo niwapongeze sana, na kijana wangu yupo. Kijana wangu naye yupo katika ambao wamfanya vizuri. Amepata division 2. Pata division 2, alikosa vipointi vitatu pale na alikuwa anaumwa. Halafu ni hafidhatul Qur'an. Alhamdulillah. Kwa hiyo mimi nina fahari mara mbili hapa. Jazakumullahu khairan.